Itashuka na ni kwa nini?
Katika Sauti ya Mwananchi hivi leo tumepata kuzungumza na Wakenya kuhusu gharama ya maisha. Hii ni baada ya shirika la ukusanyaji ushuru nchini kutangaza kuongezeka kwa bei za bidhaa. Haya ndiyo maoni ya Wakenya.
Sasa serikali ya sasa ni ngumu sana, inatugandamiza. Ilisema inapunguza bei ya bidhaa ya mwananchi wa kawaida, lakini hakuna kitu yenye imefanywa. Sasa tujui tunaelekea wapi? Rais mimi namwambia ajaribu kukumbuka hustler nation, juu yeye mwenyewe alisema bottom up.
Ingawa kweli tunatarajia uchumi iwe sawa, but mpaka lini? Na kila siku maisha tunaumia, kila siku unakuta hii bidhaa bei ndio hii imepanda, mapato yetu ama mapato ya wananchi bado iko chini, customer wetu hata hawafiki bei, anako sawa ni 50, na hata kupata huyo mteja wa 50 ni shida. Then hiyo pesa ukishaipata baadaye, ujira wako haukimu mahitaji ya kama ni school fees ndio hiyo bado iko juu. Walituambia sijui elimu ni ya bure, sijui ni bure gani, tunalipanga kutoka primary, secondary. Tena hii uchumi kwani inakuwaga mzuri kwa wakina nani kama sio kwetu sisi? Ni Wakenya wagani ambao wanafurahia ati uchumi kuwa sawa, ambapo mimi najihesabu nikiwa Mkenya nafaa kuwa nafurahia ama najivunia kuwa Mkenya, lakini sasa ni kuvumilia tu.
Kitu yenye gava ingefanya tu kitu tu poa, inge balance food na transport. Yaani hii ni we ukienda kununua unga unanunua pesa kidogo, eh? Ukikam kulipa mafuta unaenda hivyo. Juu kama unaona kama leo manze, leo hakuna magari mingi, hizi gari zimelala juu gava imesema ati imeongeza, imepunguza mafuta na bado wanashikashika hao madere, unaona haisaidii kitu.
Sasa maoni yangu ni wa fulfill the promises and that's why we elect. Yeah? So tunagojea wa fulfill the promises. Kama saizi mimi ni driver, tunasuffer sana kwa mafuta, bei ya mafuta, na ile pesa yenye tunapata ni kidogo sana. Eh? Tuko na familia. Eh? Hata hiyo pesa yenye tunapata kidogo hata haiwezi kusaidia hiyo familia zetu. So wajaribu venye tu elect wa fulfill the promises na tutafurahia sana.
Hayo ni baadhi ya maoni ya Wakenya huku wakimtaka Rais William Ruto kutekeleza ahadi zake kwa mwananchi wa chini. Nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Grace Mureithi nikiwa eneo la Kangemi jijini Nairobi.